Chama cha Mapinduzi hakirudi kusimulia hadithi kwamba tutafanya. Chama cha Mapinduzi kina mambo ya kuonyesha. Wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anachukua madaraka, kuna mambo mengi makubwa ambayo yamefanyika katika historia ya nchi hii. Vipindi vyote vilivyopita awamu tano, maendeleo yaliyofanyika chini ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan hayana mfano. Dr. Magufuli alipofariki aliacha ndege 11. Dr. Samia Suluhu Hassan ameongeza 5. Dr. Samia Suluhu Hassan alikuta bwawa la Nyerere halijakamilika, tulikuwa na tatizo la umeme, amelikamilisha. Umeme unazidi kuja na mnaona hakuna tatizo la kukatika katika. Alikuta SGR haijakamilika, ameikamilisha. Lakini ndugu zangu, natambua mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Rukwa, nyinyi ni sehemu ya mikoa inayolisha taifa letu. Nyinyi ni wafugaji, nyinyi ni wakulima. Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo hilo hajatuacha yatima, na mimi nikiwa miongoni mwenu, mimi natoka mkoa wa Iringa. Wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, ruzuku ya mbolea ambayo tunategemea sana wakulima wa nyanda za juu kusini zilikuwa zinatolewa tani 300,000. Mpaka sasa tunaingia kwenye uchaguzi ni zaidi ya tani 1,000 zinatolewa kwa ajili ya ruzuku ya wakulima, na wakulima ndio tegemeo kubwa katika nyanda za juu kusini.
Na mimi natoa ombi kwako, ndani ya barabara tunazozihitaji, tunaomba barabara zinazoteremka bonde la Rukwa ziangaliwe kwa jicho la aina yake. Chombe Kaoze, Mjangaruka, zote zina matatizo makubwa, na ndiyo imepelekea barabara yetu ya Mtendo Muze kuweza kusimama kwa sababu ya mlima wa kutoka Kizungu kwenda Muze. Kwa hiyo tunakuomba sana ndugu mgombea, ninajua kwamba ilani itatekelezeka maradufu zaidi yake.
Kwa uchache sana nitayataja baadhi ya mambo yaliyofanyika. La kwanza, kwa kushirikiana na Kanisa Katoliki, serikali imesaidia kuboresha kituo cha afya cha Laela. Uongo kweli? Lakini vile vile serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi imeongeza idadi ya zahanati katika halmashauri yetu kutoka 55 mpaka 67. Uongo kweli? Lakini vile vile katika hospitali ya wilaya kulikuwa hakuna huduma ya upasuaji miaka 5 iliyopita. Sasa upasuaji wa dharura unafanyika katika hospitali ya wilaya. Uongo kweli? Lakini vile vile katika shule zetu za msingi zilikuwa 104, sasa ziko 118. Uongo kweli? Tulikuwa na walimu katika sekondari, tulikuwa na sekondari 16, sasa tuna sekondari 25, 25. Lakini tulikuwa na walimu 1485, sasa tuna walimu 1660, ongezeko la walimu wapya 175. Uongo kweli? Lakini vile vile katika mradi wa maji safi na salama katika halmashauri yetu imetekelezwa miradi mipya 15 na ambayo imewezesha upatikanaji wa maji asilimia kufika kutoka 77 mpaka 80. Uongo kweli? Lakini pia miradi ya maji yenye gharama kubwa imetekelezwa katika eneo letu. Uongo kweli? Lakini katika barabara, mwenyekiti wa mkoa amesema umuhimu wa kuboresha barabara zaidi, na sisi tunajivunia kilomita 2.7 zilizoongezeka na zilizotumia zaidi ya bilioni 1 na milioni 500, lakini changamoto ya barabara bado ipo. Lakini vile vile daraja letu la Ilembo linaendelea kujengwa ambalo lina gharama zaidi ya milioni 960. Kwenye kilimo, Mbolea ya ruzuku imeendelea kupatikana ambapo katika miaka 5 iliyopita zilikuwa zinapatikana tani 2830, lakini sasa zimepanda mpaka tani 7438.